Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema kuwa dhamira ya serikali ya kuhakikisha inawahudumia wananchi itakuwa imetimizwa ipasavyo endapo mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma utatumika kama nyenzo ya utekelezaji wa maagizo mbalimbali serikalini. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati akizindua mradi huo mkoani Kagera. Mwandishi wetu Charles Mwebea ameshuhudia tukio hilo na ifuatayo ni taarifa yake.
Wa mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta ya umma mkoani Kagera umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa wilaya pamoja na watendaji mbalimbali serikalini na katika halmashauri 8 za mkoa huo. Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo amesema uboreshwaji wa mifumo ya sekta ya umma utaleta tija endapo utatumiwa kama nyenzo muhimu ya utekelezaji wa maagizo mbalimbali serikalini.
Nimetoa maagizo mengi yanayolenga maeneo mbalimbali kama makusanyo ya mapato, utekelezaji wa maagizo ya serikali kwa wakati, majibu ya hoja za dhibiti mkaguzi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mambo ya utawala bora. Sasa tunapata tool ili tuyatekeleze vizuri hayo maagizo.
Naye mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro akizungumza kwa niaba ya ukuu wa wilaya ameahidi kutekeleza mpango huo na kuleta mabadiliko makubwa ya kiutendaji katika sekta ya umma.
Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na wenzangu tutahakikisha kwamba mradi huu kwa malengo yake yanakamilika, na katika semina hii kwa maana ya leo na kesho tutakuwa wasikivu.
Ratibu wa mradi huo kutoka ofisi ya Rais Beata Swai pamoja na kiongozi wa timu ya uratibu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Abdul Kitula wanaelezea baadhi ya manufaa ya mradi huo.
Kuondoa udhaifu uliopo katika mifumo hii, mifumo ambayo tulionayo katika utendaji wa kazi katika sekta mbalimbali, kwa nia na madhumuni ya kuona kwamba tunatoa huduma bora na za usawa kwa wananchi wetu wote.
Tunatoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia tunawajengea uwezo wafanyakazi walioko katika sekta za umma ili waweze kufanya kazi na majukumu yao kama inavyotakiwa.
Mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta ya umma unaofadhiliwa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID unaojulikana kama PS3 ni wa miaka 5 na unatarajiwa kufanya kazi na serikali kuu pamoja na halmashauri 93 katika mikoa 13 ya Tanzania bara. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.